Katika ripoti ya kamati iliyobuniwa kuchunguza maandalizi ya Team Kenya, zogo la Rio limedhihirika wazi, ikibainika kwamba kamati ya andalizi ya mashindano ya Olimpiki ilitumia pesa zaidi ya ilivyohitajika. Kwa mfano, katika kuwasafirisha wanariadha 87 na maafisa 88, kamati hiyo iligharamika shilingi milioni 154, ikiwa ni milioni 88 zaidi ya toleo la shirika la ndege la Kenya Airways. Maafisa husika wakisemekana walitoa kandarasi kwa kampuni ya Green Bay Travels ambayo ilizidisha gharama hiyo.
Must have gone through the procurement process within the ministry, and isn't it? And the process identified them as the people who are willing under very strong, in very, very difficult circumstances, when the ministry did not have cash to pay for tickets because the books had not been opened, when athletes are to travel.
Ripoti hiyo inaonyesha kwamba jumla ya watu 16 walisafiri kuelekea Rio bila wajibu wowote au kwamba hawakuhitajika kuwepo. Hawa wakiwa watu wanne wa kunyosha misuli ya wanariadha, kwani watu 10 tu walihitajika, ijapokuwa watu 14 walisafiri. Wengine ni wanakamati 16 wa kamati ya andalizi waliosafiri, watano tu wakitajwa kuwa walikuwa na majukumu. Gharama ya marupurupu ya wanariadha na maafisa wasimamizi ikizidi unga, wengi wakitajwa kwamba walifadhiliwa kiwango zaidi ya siku walizokuwa Rio. Nao wanariadha 87 ambao kila mmoja alilipwa shilingi 761,000 walilipwa pesa zaidi ya viwango vya tume ya kutathmini mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma SRC, wakipata 25,000 badala ya shilingi 20,000 kila siku, huku wengi wao wakilipwa kwa siku 30 ijapokuwa walikuwa Rio kwa siku chache tu. Kadhalika, ripoti hiyo inaashiria kuwa wanariadha walipata mavazi na ala za michezo chini ya thuluthi moja ya waliofaa kupata kutoka kwa mfadhili kampuni ya Nike. Wanariadha wa kiume walipata tu vifaa 14 badala ya 41, nao wale wa kike wakipata tu 14 badala ya 47. Sasa wanakamati wamependekeza uchunguzi kufanywa kuhusu masuala kadhaa yakiwemo jinsi tikiti za ndege ziligharimu mamilioni ya pesa zaidi, sawia na jinsi wabunge na maseneta walilipiwa baadhi ya mahitaji yao na kamati ya andalizi licha ya kuwa walilipwa marupurupu yao na tume ya shughuli za bunge. Katibu mkuu wa michezo Richard Ekai akijitetea.
I was not a chairman of the steering committee. I only stood in for the CS. We tried to have a number of meetings, and when you look at it, three of them have been quoted, and two of them, the CS was actually the chairman of the meeting, which means he must have owned, or he should own the decisions that were made in those meetings.
Watu wengine waliosafiri Rio bila sababu au wakalipiwa marupurupu na hawakusafiri wamependekezwa kuchukuliwa hatua na kurejesha marupurupu na gharama. Sam Gituku, Citizen Nipashe.